Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Hiyo ni aje? Hii ni OSTV Tanzania, mimi ni Nadhif presenter. To cut long story to make short story, unaweza kuniita NP. Kwenye kamera yupo Dante, tupo UDOM na tunazungumzia masuala mazima ya Instagram. Instagram bana, kuna mambo mengi yanatokea, kuna posti zinapostiwa, zina trendi na kuna washikaji hawapati sehemu ya kutoa comment. So kupitia OSTV Tanzania tunawapa washikaji sehemu ya kutoa comment na vile wanavyojisikia wakiziona zile posti za Instagram. Oya, mambo vipi mzee? Kama kawa eh? Shwari shwari. Oya, shwari eh?
Sana mwanangu sana.
Wanakuita nani?
Naitwa Enoch Jafet Mbega.
Enoki Jafet Mbega. Unachukua kozi gani hapa UDOM?
Hapa nachukua kozi ya BAGES, Bachelor of Geography and Environmental Studies.
Okay, Kiingereza kimenyoka sana. Sawa sawa. Oya, wanakuita nani?
Naitwa Enoch 17.
Enoki 17. 17. Miaka 17 au ni nini?
Hapana.
Au sio?
Ni mambo ya logo tu hayo.
Au sio? Okay, wanakuita nani mwanangu?
Wanaita Jekaso.
Jikaso.
Ya Jekaso.
Okay, hii ni OSTV Tanzania na hii ni from Instagram. Mimi niite Nadhif presenter, kwenye kamera yupo Dante. Na kipengele cha kwanza wanangu, tunaanza. Hem, kwanza toeni simu zenu. Toa simu zenu. Data zipo on?
Yeah, ziko on.
Au sio? Data ipo on?
Ipo ni mzee.
Data zipo on?
Zipo ni
Kipengele cha kwanza kwenye from Instagram tunaanza na challenge. Zima data kwanza. Ilock sim kabisa hivi. Ilock sim kwenye password. Sikilizeni maelekezo. Shika simu, shika simu kwenye mkono, shika simu. Kwenye challenge leo hii ni OSTV Tanzania. Nataka mtu wa kwanza kufollow page ya OSTV Tanzania anapata GB 1. Page ya OSTV Tanzania Instagram page. Nitahesabu 1 mpaka 3. Alafu utaisearch, utafollow, utanionyesha kwamba umefollow. Mimi nitakupatia GB 1 ya mtandao ambao unatumia. Twende 1 2 3, twende. Jamaa ndo wana follow up. Na wasikilizia
Dasema mvua inazingua mzee.
OSTV Tanzania. OSTV Tanzania. Wa kwanza kufollow GB 1 ya mtandao ambao anautumia. OSTV Tanzania. Ionyeshe. Okay, huyu mshikaji ni wa kwanza kufollow kupitia Instagram page ya OSTV Tanzania, amekuwa wa kwanza. Wanakuita nani mwanangu tena?
Jekaso.
Jikaso. Mtandao ambao unautumia utachukua GB 1, au sio?
Haida noma mwanangu.
Okay. Shika simu yako. Rudisheni simu zenu kwenye rupepa, au sio? Kipengele cha pili tunaangalia posti ambazo zimetrend kwenye Instagram page yako. Hebu angalia wewe kwenye Instagram yako kimetrend nini?
Mi kwenye Instagram yangu naona imetrendi sana mtoto wa Mohamed Gaddafi kupewa nafasi ya kugombea katika uchaguzi wa awamu hii, japo imeleta mkanganyiko kidogo kwa sababu tume ya uchaguzi ikaa inamgomea kushiriki katika uchaguzi huo, japo kakata rufaa na hatimaye amekubaliwa kugombea na kushiriki katika uchaguzi tarehe 24 mwezi huu.
Okay, hiyo ni trending post kutoka kwa mshikaji hapa. Wewe trending post kwenye Instagram page yako ni ipi?
Kwenye Instagram page yangu trending post hapa naona ni Komaa concert ya miaka 60 ya sanaa Tanzania ndio trend kwenye Instagram page yangu hapa.
Okay, jamaa anasema Koma Concept ndo trending post kwenye Instagram page yake. Oya mwanangu, mshindi wetu wa GB 1. Trending post kwenye Instagram page yako ni nini?
Mi trending post katika Insta yangu ni kuna nyimbo ya Alikiba ina trend sana, inaitwa Utu, ina stream zaidi ya milioni 3 na ipo kwenye chati zaidi ya wiki 8. Kwa ndo ipo kwenye trending Instagram page yangu.
Unapenda sana mziki eh?
Ya sana, nafuatilia sana.
Ah, sawa sawa. So kupitia kwa wana kwenye Instagram page zao wametutajia trending post ambazo wameziona kwenye Instagram page zao, na pia unaweza ukapita kwenye Instagram page ya OSTV Tanzania ukaziona posti mbalimbali ambazo zimepostiwa na zimetrend. So hivi ni nini ambacho unajifunza ukiona mziki kama Alikiba una stream milioni 3? Unajifunza nini?
Ya, actually mimi najifunza kwamba yani kwa kile anachofanya jamaa yani kinaonekana kwa watu na watu wanakikubali sana, ndio maana mtu aishiwi ile hamu ya kusema ngoja nikitafuta hiki kitu. Mfano nikiongelea nyimbo ya Utu, ile nyimbo yani nyimbo fulani hivi imetulia, umeona? Sasa mtu yani hawezi akachoka kuisikiliza.
Ni nini ambacho unapenda? Nini mstari gani ambao unapenda kutoka kwenye labda nyimbo ya Utu, mstari gani ambao yani, au kipande fulani hivi, yani ikifika hiyo ngoma, ikifika hiyo sehemu na unasema hapa narudia au na rewind?
Yeah, actually kuna kipande hivi ndo kimenifanya mpaka nausikiliza, maana mimi wimbo wenyewe ambiwa tusikilize na mtu, lakini sio kwamba mimi mwenyewe ndo nilianza kusikiliza. Kuna mstari unasema, japokuwa sijaumaster vizuri, lakini unasema kwamba nilijificha oh.
Sawa sawa, ni dedication song nini?
Yeah, dedication.
Sawa sawa sawa. Oh, mwanangu umesema trend post kwamba ni Komaa Concept
Kwa miaka 60 ya sanaa Tanzania.
kutokana na ni nini ambacho unajifunza kwa, yani unajifunza kwenye Komaa Concept?
Pale nachojifunza pale ni kuona kuwa sanaa ya Tanzania kwamba inapiga hatua sana. Tunaona kwamba imeanza kitambo toka miaka 60, toka kule nyuma mpaka sasa hii tunasherehekea. Naona leo miaka 60 tunasherehekea pale uwanja wa Tanganyika Packers pale Dar es Salaam. Kwa hiyo najifunza kuwa sanaa ya Tanzania inakuwa na inaendelezwa, maana mpaka sasa hivi tunaona ni miaka 60 tayari.
Na tayari ishaanza hiyo concept. Ni nini ambacho umejifunza mpaka sasa hivi? Maana tayari unapita pita kwenye page za Instagram.
Nachojifunza pale ni kwamba sanaa ya Tanzania inakuwa sana, ndio hivyo nachojifunza hicho.
Au sio eh?
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa sanaa ya Tanzania ni nini ambacho labda wasanii au wanasanaa wengine wanafeli, wanatakiwa kuongeza sehemu?
Inabidi waongeze sehemu, maana tukiangalia mziki wa Tanzania hii au kwa Afrika kwa ujumla, mziki wetu bado upo chini sana. Ukiangalia mataifa kama Nigeria yamepiga hatua kwa mziki, ukiangalia mataifa kama South Africa mziki wao unapaa sana mambele kule. Kwa hiyo na sisi tuongeze juhudi. Vijana hawa akina Diamond, akina Harmonize, akina Alikiba waache issue za mabifu zile, wakae pamoja ili mziki wetu ukue, sanaa yetu ikue. Ndio hivyo.
Kwa hiyo Harmonize au Alikiba au Diamond?
Mzee, mimi ni mshabiki wa mziki mzuri.
Okay, mleta uzito.
Mziki mzuri.
Sawa sawa. Okay, jamaa kazungumzia akasema trending post kwenye Instagram page yake ni mtoto wa Mohamed Gaddafi kugombea uongozi pale Libya. Ni nini ambacho unajifunza? Yaani tukilinganisha na historia ya marehemu Mohamed Gaddafi.
Kwanza kabisa mimi ninachokijua ni kwamba yeye mpaka kufikia hatua ya kuwa na nia ya kugombea ni kwamba ana uzalendo na nchi yake na taifa lake. Kwa kuwa ana uzalendo na taifa lake ndio maana mpaka ikafikia hatua kwamba kataka kupokonywa ile nafasi, kwamba asipate ile nafasi ya kugombea, na hatimaye kakata rufaa kwa lengo la kugombea kwa awamu nyingine. Kwa mimi naamini dhumuni kubwa la kwenda yeye kukata rufaa ni uzalendo tu wa nchi yake, ni kwamba yeye ana malengo yake binafsi ya kwamba mimi taifa langu nahitaji labda liwe hivi. Huwezi jua babake alifikia hatua gani katika nani kuendeleza maendeleo ya lile taifa. Kwa hiyo na yeye pengine anahitaji kufanya zaidi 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 na zaidi ya babake, japokuwa ndio babake aliuawa kwa sitofahamu, lakini hatuwezi jua, sio kwamba yeye kwa kuwa anataka hiyo nafasi labda anataka alipize kisasi endapo akiwa madarakani. Hapana, kila mtu ana hobi yake, hivyo tu.
Je, ni nini ambacho umekichota kutoka kwenye uzalendo wa jamaa kwamba ni mtoto wa Mohamed Gaddafi na kagombea lakini kakataliwa kutokana na ile mamlaka husika ya Libya imemkataa lakini kakata rufaa. Ni nini ambacho umekichota hapo kutoka kwa mshikaji?
Binafsi nadhani kwanza kabisa mpaka kufikia huo mkanganyiko ni kwamba inawezekana kulikuwa na maswali nyuma Wanajiuliza kwamba ndio huyu tunampa nafasi, lakini je, atalichukuliaje lile jambo lililotokea nyuma kuhusiana na babake, na labda linaweza likaleta effect yoyote ndani ya taifa. Lakini ninachoamini ni kwamba hakuna kitu kisichowezekana ndani ya serikali. Umeona? Kama atataka kufanya hivyo, serikali ni pana na ni pana zaidi. Anaweza akasimamishwa, akachukuliwa nani sheria yoyote ile kwa lengo la nini? Kufanya mambo yote yakae sawa hivyo tu.
Okay, ulikuwa unatazama OSTV Tanzania na hii ni from Instagram na tulikuwa tuna touch the motherland of UDOM. Kwenye mic nipo na Nadhif presenter, kwenye kamera yupo Dante. Endelea kusubscribe na kufollow Instagram page ya OSTV Tanzania. Chao.
Asante kwa kutazama OSTV.